Tarehe 7 ya mwezi wa 6 imeingia kwenye historia ya huzuni katika tasnia ya Bongo Flava baada ya kupoteza moja kati ya wasanii wakali wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Sam Wa Ukweli, ambaye kwa mara ya kwanza tulimtambua mwaka 2005 baada ya kuingia na ngoma yake ya Sina Raha ambayo ilibeba jina ya albamu yake ya kwanza. Ni ngoma ambayo ilitamba sana katika muziki wa Bongo Flava, na baadaye akatoa ngoma kama Hata Kwetu Wapo ambayo ilikuwa video yake imeongelea uhalisia wa project nzima ya yeye alivyokutana na meneja wake, namzungumzia meneja Maneno ambaye ndo mtu wa kwanza kumtoa kimuziki Sam Wa Ukweli. Na katika game ya muziki wa Bongo Flava tumepoteza jembe katika muziki huu hapa, na baadhi ya wasanii wengi ambao wameguswa na msiba huu hapa wameweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimemkuta Sam Wa Ukweli. Na by the way alishafanya pia ngoma kama Usiniumize ambao alifanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Kumbuka mpaka sasa hivi taarifa tulizozipata ni kwamba msiba uko nyumbani kwa mjomba wake Tandale, ambako ndiko makusanyiko yote yatakutana pale, na baadaye mwili wake utasafirishwa kwenda nyumbani kwao. RIP Sam Wa Ukweli, daima tutakukumbuka. Na interview ya mwisho ambayo aliifanya Sam Wa Ukweli ni katika kipindi cha The Playlist hapa Times FM na Mr MVP Lil Ommy, na alikuja kutambulisha ngoma yake ya Milele, na milele tutamkumbuka. RIP Sam Wa Ukweli.